Magunga, Kocha ameshaonesha, ameshatupa kama tumeshajua aina ya mchezo nao kwenda kucheza.
Yeah, Juma.
Hebu tupite kwenye faida ya kucheza low block zaidi dhidi ya Simba.
Yeah.
Anaweza kuwa na faida zaidi kwa sababu Simba sasa moja kwa moja umiliki wa mpira utakuwa kwa Simba, Simba atakuwa anasogea zaidi, ama anaweza kaathirika kwa kukaa nyuma ya mpira kwa sababu anacheza na Simba.
Issue ni uwajibikaji, Juma, kwa sababu unaweza ukakabia kwa kutumia hiyo system ya low block na bado ukaruhusu hayo magoli.
Ndio.
Kwa hiyo lengo la kubaki kwenye eneo lao, maana yake kwanza wamekubali ni ngumu kukabiliana na Simba ama kupishana na Simba. Kwa hiyo wanachotaka wenyewe ni kubaki nyuma na kuangalia namna gani wanazuia kwanza, lakini baada ya kuzuia namna gani pia watanufaika na baadhi ya maeneo ambayo yako wazi kwenye eneo la Simba, kwa sababu kwenye maongezi yake hapa alikuwa anasema kwamba kuna wakati, yaani muda mwingi Simba wanashambulia na idadi kubwa sana wachezaji. Kwa hiyo na of course inakuwaga hivyo kwa sababu Simba jinsi ambavyo wao wanacheza takriban wachezaji 7 wanakuwa kwenye eneo la mpinzani, kwa sababu fullback wote wawili Zimbwe pamoja na Shabalala wanakuwa eneo la juu, kwenye viungo wawili
Zimbwe na
Zimbwe na Kapombe wanakuwa eneo la juu, lakini pia kwenye pea viungo wakati wa chini, kwa maana labda kuna wakati anaanza Ngoma pamoja na Okejepha ama yoyote ambaye wanapata nafasi, mwalimu anahitaji kati ya viungo wawili mmoja pia awe anasogea juu kuongeza idadi kwenye pindi timu inaposhambulia. Kwa hiyo kama Simba wanashambulia na idadi kubwa, maana yake anapaswa kuwa na tahadhari. Na hiyo tahadhari anaichukuaje? Kwa kutumia na idadi kubwa kuzuia kwenye eneo lake. Issue inakuja ni baada ya kuzuia, KMC wanaweza kanufaika vipi sasa? Kinachohitajika ni kwamba umemuuliza hapo kwamba leo anaweza akacheza kwa kutumia counter attack ama atacheza kwenye kile ambacho anakiamini kila siku. Na alichosema ni kwamba counter attack wakati mwingine huwa inatokea tu, sio kwamba kuna timu inapanga kwamba leo sisi tunaenda kucheza kwa tunaenda kushambulia kwa kutumia counter attack muda wote, mashambulizi ya kushtukiza.
Yeah.
Inatokea kwa sababu haufaidiki tu kwa kuzuia peke yake. Inawezekana pia hata wapinzani unaokutana nao kuna wakati wakapiga pasi ambazo sio sahihi na bado mkaa kwenye open play mkaa mnapishana, au mkaa kwenye eneo lenu mkafanya clearance mkaupiga mpira mbele na bado watu wakanufaika, kwa maana kwamba inategemea na wachezaji gani pia KMC ambao watapata nafasi. Kama ni
Lakini George, samahani kidogo. Inawezekana ndio counter attack inatokea kwenye mchezo husika, lakini kuna timu unakuta ni nzuri sana kwenye counter attack, alafu kuna nyingine ambazo sio nzuri. Kwa ile ambayo sio nzuri kwenye counters zinakuwaje?
watu ambao yani kocha kama kocha huwa anaiandaa timu yake kutokana na sifa za wachezaji ambao yuko nao. Kwa hiyo huwezi kwenda kutumia counter attack football kwa maana kwamba muda mwingi utumie mashambulizi ya kushtukiza akati una hao wachezaji. Na anaangalia nini? Kwamba anaangalia mahitaji ya hicho kitu ambacho anakihitaji na utekelezaji wa aina ya wachezaji ambao yupo nao. Kwa mfano ukiwa unategemea zaidi mashambulizi ya kushtukiza, maana yake muda mwingi wewe timu yako inazuia kwanza muda mwingi kwa idadi kubwa ya wachezaji. Lakini jambo la pili, ili ufanikishe hiyo counter attack lazima uchukue umiliki kutoka kwa mpinzani. Ukichukua umiliki, kinachotakiwa ni kwamba unahitaji pia wachezaji kukimbia kushambulia nafasi ambazo zitakuwa nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Na jambo la msingi kwenye counter attacking football ni pasi ya mwisho ambayo inapigwa kuelekea kwa watu ambao wanafanya movement bila kuwa na mpira mguuni. Kwa hiyo kama unakosa hao watu huwezi kutumia muda wote counter attacking football, lakini kama unao unaweza ukafanya hicho kitu.
Okay, endelea.
Na kikubwa nikiongeza kidogo hapa kwa kulingana na ulichouliza Rich, kwenye timu ya mpira wa miguu ambacho kocha anafanya ni kutengeneza mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano counter attack, hata timu kubwa inaweza ika counter attack timu ndogo. Kwa mfano yeye kocha ameiset up timu yake kwamba kuna ukuta wa mabeki ambao whether wanamiliki mpira au hawamiliki mpira, ule ukuta wa mabeki utakuwa constant.
Yes.
Kwa hiyo timu ndogo inaweza ikashambulia ikaporwa mpira alafu counter ikaanzia pale pale wakafungwa. Kwa hiyo anachofanya kocha yeye ni kuandaa mazingira kwa timu yake. Kwa mfano tumemsikia mwalimu hapa anasema Simba wanapenda kucommit wachezaji wengi mbele. Haimaanishi kwamba yakitokea mazingira ya mchezo ambayo yatawacompel Simba wao wabaki nyuma, wao kama KMC hawatu take advantage, kwa sababu mechi mle mle inaweza ikageuka ukakuta KMC ndio anamiliki mpira. Ni kitu ambacho ukitegemei, lakini kinaweza kutokea. Kwa hiyo what coach does ni kuandaa mazingira kwamba hiyo situation itakapotokea tutafanya nini ili kufaidika kama timu.
anyway, yeah, nataka kuongeza na Nataka kuweka kidogo vitu ambavyo vikae sawa sawa.
Kibedani, ulikuwa unataka kuongeza kitu hapo? Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa football kuna kitu tunaita shambulizi la kustukiza na alafu kuna kitu tunaita shambulizi la kujibu. Sio vitu vinavyofanana.
Ase?
Kuna breakthrough alafu kuna counter attack. Sio vitu vinavyofanana.
Breakthrough ndo ile ile pia tunaita fast break, au sio?
Yes, fast break, breakthrough na counter attack.
Ndio linakuwaje hilo?
Sio vitu vinavyofanana. Na niwaambie hivi vitu vyote ukienda kwenye kiwanja cha mazoezi vinaelekezwa, haviji kwenye mechi. Yaani usifikiri kuna timu ambayo hujawahi kuiona timu ambayo ni nzuri kwenye counter attack. Umewahi kuiona?
Yeah.
Yes, yes.
Umewahi kuiona? Liverpool wakati fulani walikuwa wanacheza na Klopp, counter attack football.
Kabisa.
Hata Real Madrid ya Jose
Yes.
Hata Luton msimu uliopita
Yeah.
Kuna mnataka kuniambia kwamba ilikuwa inatokea tu kwenye mechi?
Yeah. Ile inafanywa kabisa.
mazingira yake wameandaa, yani yameandaa kwenye kiwanja cha mazoezi.
Wapi? Maana yake ni plani. Na counter attack ukisoma darasani mnafundisha watu, mnafundishwa namna ya kuwafundisha wachezaji counter attack, na ina viashiria vyake kwamba this is counter attack. Sasa ina muda wake na misingi yake ni muda, timing, sekunde kati ya 6 mpaka 10 shambulizi liwe limekamilika, sawa.
Limekamilika.
Lakini pia moja ya sifa zake kubwa ni passing accuracy. Hacha tu pasi ya kwanza, lakini mpaka pasi ya mwisho. Na inawezekana kwenye counter attack ukawa na pasi chache lakini zenye usahihi mpaka pasi ya mwisho na shambulizi.
Macho.
Wewe kitendo unapopiga kumalizia shambulizi, then counter attack is over.
Kwa mfano mzuri ni kuongezea kitu jemedari, kwenye mechi ya Simba na Tripoli, goli la tatu lile ni classic counter attack.
Yes.
Sawa.
Ondoka huko sasa. Breakthrough ni ipi? Sio counter shambulizi la kustukiza.
Ambayo kwa Kiswahili ndo tunahitaji ndo breakthrough.
Yes.
Okay, sawa sawa.
Tunaweza kusema counter attack ni shambulizi, yani alitokei mpaka nyie muwe mmeshambuliwa, sawa? Alafu nyinyi sasa kwa kukuona kwamba kule nyuma kuna nafasi, then unapigwa, anaweza kupiga goalkeeper mpira moja kwa moja, au anaweza akarusha goalkeeper akamrushia mtu na mtu yule akadrive, kukaa kuna watu kule mbele, akatoa pasi moja ya pili ya tatu goli, au beki anaweza akacontrol akapiga moja kwa moja, mmeshambuliwa. Mnaweza kushambuliwa kwa kona, mnaweza kushambuliwa kwa shambulizi tu la kawaida. Kona kuna ya kuzuia na kushambuliwa, sio? Mnaposhambuliwa kuna space kule kwenye kona. Maana yake hizo ndo nafasi ambazo watu wanazitumia. Breakthrough, watu wanakuja na mpira na nyinyi mnakaa kwa nyinyi ndio mna mpira. Mnaweza mkaenda mnapasiana, mnatengeneza mashambulizi ya kupasiana tu kawaida, lakini mkastukiza wakati wao wanakaba na nyinyi mna mpira, mkaona kuna ka space hapo, mkatupwa kwenye njia pup, mtu mmoja akakimbia mbele akakunja goli. That's not a counter attack. Counter attack ni lazima ushambuliwe, alafu wewe unajibu shambulizi.
Na vyote hivi vinafanyika kwenye viwanja vya mazoezi au mojawapo.
Vyote vinafanyika kwenye viwanja vya mazoezi. You have possession, badala ya kupasiana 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 mpaka mkafika mnapasiana mkapiga cross alafu mkafunga.
Na.
Then kuna space, watu wamekuja wakati mna mpira wanawamaki, mmepasiana mkaona yes kuna space, mtu mmoja akapita hapa akatupiwa pale akakunja cross, goli limeingia. That's not a counter attack, that's breakthrough.
Asante sana Jemedari, umetuweka sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.